Leo ulikuwa mkutano wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi ambapo umehusisha mawaziri wa nchi wanachama zote 16, lakini walioweza kuonekana kwenye mtandao katika mawasiliano walikuwa 11, nchi 11. Kwa hiyo ni nchi 11 kati ya 16. Kwa hiyo mahudhurio yalikuwa ni ya kutosha na ushiriki wa wajumbe umekuwa ni wa kutosha, na kwa kweli michango imekuwa mizuri sana, na ajenda zilizokuwepo nazo zilikuwa kubwa na zilikuwa nzuri sana kwa maendeleo ya nchi zetu hizi za kusini mwa Afrika. Na mimi kama waziri hapa wa mifugo na uvuvi, ambapo nilikuwa nikiongoza hiki kikao pamoja na mwenzangu wa Wizara ya Kilimo, na mimi ndio nimeshika nafasi ya mwenyekiti leo na kuongoza kikao hiki cha ukanda huu wa kusini mwa Afrika. Kwa hiyo maazimio mengi ambayo kwa kweli tumeazimia katika hili eneo. Eneo la kwanza tulilokuweka mikakati kabisa ya pamoja, kwa sababu tunajua madhara ambayo yanajitokeza katika hali inavyoendelea kwa sasa hivi. Tulikuwa tunaweka mkakati wa pamoja wa kuweka wa namna ya kuweka usalama wa chakula na lishe katika ukanda wetu. Tunawahakikishaje wananchi wetu kuwa na chakula pamoja na changamoto za ukame, pamoja na changamoto, kwa sababu tunajua tuna changamoto kubwa sana ya ukame, lakini wakati huo huo tuna changamoto kubwa pia ya mvua nyingi, lakini wakati huo huo pia tuna wadudu wengi sana wanaoshambulia mazao. Sasa njia gani ambayo itatuwezesha sisi kama nchi wanachama wa hizi jumuiya za kusini mwa Afrika kuhakikisha kwamba tunawahakikishia wananchi wetu kuwa na chakula cha kutosha, tunawahakikishia wananchi wetu kuwa na lishe bora. Kwa hiyo tumeweka mikakati hiyo ya pamoja kupambana na magonjwa yanayoshambulia mimea, namna ya kupambana na huo ukame unavyotokea, lakini pia namna ya kupambana na hao wadudu pia ambao wanaotokea kushambulia mazao yetu. Lakini pia hata inapotokea basi upungufu wa chakula, sisi kama nchi wanachama tupeaneje taarifa ili kwamba wale ambao hawana chakula, nchi iliyopata ziada iweze kuwauzia wengine ambao hawana chakula, na nchi ambayo haina chakula iweze kucommunicate kiurahisi na wenzake ambao wana ziada, ili tuweze kubebana sisi kwa sisi katika ukanda wetu huu wa kusini mwa Afrika. Lakini pia tumeweka mikakati ya pamoja kujilinda na magonjwa yanayovuka mipaka, kwamba ni lazima tulinde, tuweke mikakati ya pamoja ya kujilinda na haya magonjwa yanayovuka mipaka. Kuvuka mipaka ni haya magonjwa ambayo yanaweza kuvuka mipaka, magonjwa ya mimea, lakini pia ni magonjwa ambayo yanaweza kuvuka mipaka, magonjwa ya wanyama, ambao mwisho wa siku magonjwa haya yanapovuka mipaka yanapeleka athari katika kilimo, yanapeleka athari katika mifugo, lakini yatapeleka athari pia katika nani zingine. Sasa kama sisi nchi za kusini mwa Afrika tunawekaje mikakati hii ili kuzuia haya magonjwa ambayo yanayovuka mipaka yasiweze kuvuka mipaka, lakini pia hata yanapoweza kuvuka mipaka yaweze kudhibitiwa. Kwa hiyo tumekubaliana kwa pamoja mikakati ya pamoja, na nishukuru sana kwamba mikakati yetu ya Tanzania kwa kweli imekuwa ya mfano na imekuwa kielelezo kizuri kwa nchi za Afrika, na hata hiyo mikakati ya kupambana na magonjwa ya mifugo ambayo iko hapa nchini kwetu imekuwa modu, kwa sababu imekuwa adopted na nchi zingine zote za kusini mwa Afrika, jinsi ambavyo tunapambana na magonjwa ya mifugo katika nchi yetu. Na kama mnavyoona spidi kubwa ya kupunguza magonjwa ya wanyama ambayo tumeanza nayo, ambayo yamekuwa recorded katika nchi zetu za Afrika na hata hizi za kusini mwa Afrika. Kwa mfano katika mwaka huu tumeweza kupunguza magonjwa kwa 29% na tumeweza kupunguza vifo vya mifugo nchini kwa 37%. Kwa hiyo mkakati huu umekuwa adopted na wameupenda wenzetu na wameona kwamba Tanzania ni mfano mzuri kwa trend ambayo tunaenda nayo sasa hivi ya kupambana na magonjwa. Lakini eneo jingine ambalo lina athari kubwa ni hili la wavuvi. Wavuvi wanavua, tumeamua tulitizame kwa karibu, kwa sababu wapo wananchi wetu ambao maisha yao ni ya uvuvi tu na anajua tu kuvua, lakini leo anaenda kuvua samaki wale, alitarajia masoko ya nje yabebe wale samaki waende kuuzwa nchi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuliwa kule. Lakini leo labda kuna changamoto nyingi, watu wamejifungia, ndege haziruki. Kwa hiyo mazao yale hayawezi kubebwa na kupelekwa kwenye eneo husika. Hawa watu wataishije katika kipindi cha COVID-19?
Wengine wameshaathirika na maisha yao. Tunajipangaje serikali zetu kutizama baadhi ya sekta ambazo wananchi ukikatwa mrija ule wa kukosa soko lao wataishije? Kwa hiyo napo tumeweka mkakati wa pamoja wa namna ya kuweza kusaidia wananchi ambao wanashughulika na shughuli moja ya kiuchumi, ambapo katika hiki kipindi kigumu tutaweza kufanya nini ili kuweza kuwezesha shughuli zao ziendelee, lakini pia na maisha yaweze kuendelea. Lakini eneo jingine ambalo tulioliangalia pia ni la ukuzaji viumbe maji. Katika hili eneo la ukuzaji viumbe maji na lenyewe tumelitizama sisi kama nchi hizi za kusini mwa Afrika, kwa sababu si watu wote katika kusini mwa Afrika ambao wana potential ya maji, kwa maana ya bahari, kwa maana ya maziwa. Sasa hawa wananchi wetu ili tuweze kuwawezesha kuwa na uchumi muda wote, tunafanyaje? Tumehamasishana, tumewekeana mikakati ya pamoja kuwezesha hizi shughuli za ukuzaji viumbe maji tuvifanye kwa nguvu kubwa, na hata katika maeneo ambayo hayana resources za maji pia na yenyewe yaweze kupata lishe sahihi, kwa maana kwamba wataweza kuwapata samaki kwa urahisi zaidi. Na mawili ya mwisho ni tumeweka mikakati ya pamoja ya namna ya kujilinda na homa kali ya mapafu COVID-19 inayosababishwa na virusi vya corona. Kama mnavyofahamu, ugonjwa huu ambako sasa hivi umekamata shughuli nyingi za kiuchumi, na sisi kama nchi za kusini mwa Afrika tumeona, na hasa hizi sekta kama nyinyi wenyewe mnavyojua, kilimo, mifugo na uvuvi, ambazo zinaathirika kwa kiwango kikubwa sana na hili eneo. Kwanza ni sekta ambazo hazina likizo. Yaani watu hata wakijifungia leo, waseme wamejifungia, hata wakiwa chumbani lazima wale, lazima watahitaji mahindi, lazima watahitaji unga, lazima watahitaji mchele, lazima watahitaji samaki, lazima watahitaji nyama, lazima watahitaji chakula. Sasa hizi sekta ni za chakula, lakini unataka kuhakikisha kwamba watu waendelee kula pamoja na kujifungia. Unataka kuhakikisha kwamba watu watakuwa na mboga muda wote pamoja na kujifungia. Kwa hiyo tumeweka mikakati ya pamoja ili kuhakikisha kwamba ukanda wetu tutakuwa salama pamoja na tishio hili kubwa la ugonjwa wa COVID-19. Lakini lingine la mwisho nimejaribu kuweka machache kwa maana tu kwa sababu ni mambo mengi sana. Nimejaribu kuweka haya machache. La mwisho ni kweli tumekubaliana kufanya tathmini katika sekta zetu hizi zote na kubaini athari na madhara yaliyojitokeza kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Na kwa maana hiyo kila nchi tumekubaliana inaenda kufanya tathmini ya kina kwenye eneo la kilimo na tasnia zake zote, kwenye sekta ya uvuvi pamoja na tasnia zake, kwenye sekta ya mifugo pamoja na tasnia zake, na kuyabaini na kuzibaini zile athari. Na baadaye baada ya kuzibaini zile athari, zingine zitasovika ndani ya nchi moja kwa moja, zingine sisi katika ukanda wetu huu wa kusini mwa Afrika tutashirikiana namna ya kuzitatua baada ya kuwa tumefanya tathmini, tumegundua madhara, tumezigundua athari. Sasa yapo ambayo tutayashughulikia ndani ya nchi, lakini yapo ambayo tutayashughulikia kwa umoja wetu. Na kama mnavyofahamu kwamba sasa hivi hii jumuiya ya SADC inaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiyo mwenyekiti kwa sasa, na kwa kweli muda wote na kama na katika matukio mbalimbali na nyinyi mmemuona akiwa anazungumza na namna ambavyo anaongea na marais wenzake wa kusini mwa Afrika muda wote, kwa kupigiana simu, kwa kujua mbinu mbalimbali. Sasa kupitia na hili agizo letu tutawarahisishia sana marais wetu, ili sasa watajua kila nchi ina shida gani, ina changamoto gani, imeathirika kwa kiwango gani na COVID-19, inaweza ikasaidiwaje na nchi jirani. Kwa hiyo kila opportunity, kila na fursa ya upande mmoja itafahamika kwa upande mwingine, na tutaweza kusaidiana sisi kwa sisi hata kabla hatujahusisha nchi zingine. Kwa mfano ukiniuliza mimi hapa nchini mpaka sasa hivi tumefight, hakuna mvuvi ambaye anavua anakosa pa kuuza samaki. Ndio maana tukasema tukienda kwenye tathmini tutaona wenzetu wana shida gani. Kwa mfano, unaweza ukaenda kukuta kwamba Malawi sasa hivi hawapati samaki na wanahitaji, tutajua wanahitaji samaki, tuseme labda soko, labda wavuvi wa nchi zingine mbalimbali ukiacha Tanzania. Na ndio maana niseme hapa na katibu mkuu wa uvuvi yuko hapa kwamba kwa sisi mpaka sasa hivi pamoja na changamoto ya COVID-19 Wavuvi wetu hawajaweza kuathirika, hawajaweza kwenda kuvua wakakosa mahala pa kuuzia, mpaka sasa hivi wanauza. Na ndio maana jitihada mnaziona sasa hivi, ndege za Ethiopia Airways na Rwanda Airways zinachukua samaki pale, zinachukua samaki kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza, na zingine hapa wafanyabiashara wengine tuliokuwa nao hapa ambao wanasafirisha katika masoko ya China na nini, bado wanaendelea kusafirisha mazao yao kupeleka katika zile nchi. Lakini sasa tunataka tujue sasa exactly tutakapojua kwamba na kwa sababu kwa mfano hapa sisi tulikuwa tunafanya tathmini mara kwa mara, na ndio maana tukaleta zile ndege baada ya kuona kwamba kuna shida ya transportation. Ndio iliyokuwa tu changamoto peke yake, transportation, kwa sababu sisi hatujawafungia wavuvi ndani, transportation ndio iliyokuwa changamoto. Kwa hiyo transportation nayo tayari tumekwisha kuisolve sasa hivi. Kwa hiyo namna ya kuwasaidia hao wavuvi tutawasaidiaje? Ni baada ya kufanya tathmini na kujua mahitaji yao. Kama wenye hitaji ya soko tutatatuaje soko lao, ambao sasa hawawezi kutoka kabisa ndani, wahudumiweje? Kuna baadhi ya nchi ambazo zimewafungia watu wao, haziwaruhusu hata kwenda kuvua, zimefunga mpaka na masoko, tutawahudumiaje? Sasa watu wa namna hiyo nayo tutaletewa kwamba bana, nchi fulani sisi tumewafungia, sisi South Africa tumewafungia wavuvi hawaendi kuvua, tunawasaidiaje katika mazingira hayo? Tathmini itakapofanyika, na ndio maana tumekubaliana kwa muda mfupi sana, kila nchi wanachama itoke na tathmini ya COVID-19. Nadhani ni miezi mitatu tu tuliyopeana, miezi mitatu ya kufanya tathmini ya madhara yaliyojitokeza ambayo yataonyesha pia hata na nature ya mtu aliyeathirika na namna ya kumsaidia.